Yes, leo kwenye recap ya Fim Online, by the way, tunataka tugusie jambo moja, okay? Ni jambo lenyewe ni lipi? Ni kwamba wasanii wanapotoka kwenye zile record label ambazo zinawasimamia wakiwa huru, ile numbers ya marafiki inakuwa inaongezeka kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wataongezeka, ila wakati wapo kwenye uongozi fulani wanakuwa au watu ni ngumu sana kuwasiliana nao. Sasa leo kwenye recap nikiwa na Morash microphone number 2, Dimswati on the microphone number 1. Tunataka kiswala tupige story. Kuna kitu gani ambacho kipo behind kimejificha kwa wasanii wakiwa wapo independent, yani wanajitegemea, kuna kuwa na ongezeko kubwa sana la marafiki na endorsement zinazidi kuongezeka. Morashi, tuanzie hapa mzee wangu. Hii issue imekaaje? Ushahidi tunao baadhi ya wasanii ambao walikuwa under record label kwenye uongozi fulani. Wakati wapo kwenye uongozi kulikuwa na namba kubwa ambayo ya watu ambao wapo wanajitokeza labda kusapoti, umenyelewa, kwenye upande wa show ama kwenye engo yoyote ile, ila wanapokuwa wanajitegemea tayari, yani kiufupi wanakuwa na namba kubwa sana, umeona bwana, ya watu ambao wanawafuatilia na kutoa madili. Hii ni kwa sababu gani?
Unajua Bongo wanaishi kwa matabaka sana. Yaani ukiangalia record label za Bongo, record label ambazo zinaishi kwa matabaka, makundi yani.
Kabisa.
Yaani team fulani na team fulani. Utimu in short. Unajua wanaita utimu.
Yeah, yani ule utimu ule mimi ni wa huku.
Yeah man. So unakuta artist ambaye yupo kwenye record label fulani ambayo ni vigumu kuweka ushikaji na record label fulani au watu fulani ambao wapo record label fulani au watu wengine tu binafsi, inakuwa ni vigumu. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii tofauti tofauti, hata media tours, unakuta msanii akiwa kwenye record label fulani kwenda kufanya interview kwenye media fulani inakuwa ugumu sana. Lakini baada ya kujitegemea mwenyewe au kuwa anafanya michongo yake mwenyewe, inakuwa ni rahisi kufanya zile movement za kwenda kufanya media tour, kukutana na watu ambao alikuwa ni vigumu kukutana nao, michongo yake mingine binafsi, movement zinakuwa kubwa na vitu kama hivyo. So in short, Bongo kuna utimu, ndio maana inakuwa ni vigumu sana wasanii wakiwa kwenye record label fulani kuwa na ushikaji na watu wengine wa pembeni au kufanya kazi na watu wengine wa pembeni. Hapa katikati ilikuwa kuna hii kuhusiana na Abdukiba na D-Voice kufanya ngoma. Watu wakawa wanajiuliza hii imekuwaje rais, kwa sababu ukiangalia Kings na WCB pale ni kama simu, yani hawezi kukaa sehemu moja kabisa.
Yani hawawezi kumake ile bonde la kutengeneza biashara ya kimuziki.
Hapo namzungumzia hey. Yeah, hapo namzungumzia Diamondplatnumz pamoja na Alikiba.
Yeah man.
Wamekuwa ni watu ambao wanazungumziwa kwenye engo tofauti tofauti, yani kwamba hawawezi kuelewana, yani hata iweje vipi. Kwa hiyo tumeona kina Mbosso, tumeona kina Ibra, tumeona kina Lava Lava ambao kuna watu sasa hivi cycle ya watu wao imeongezeka tofauti na ilivyokuwa chini ya record label.
Imeongezeka.
Wanakuja kugundua nini utimu kwenye hizo record label. Sasa unakuta anayesimamia record label ni msanii, ambaye msanii naye anakizana na msanii ambaye yupo kwenye record label fulani. Unanielewa? So inakuwa ni vigumu sana kutengeneza cycle ya watu wengine ambao tayari ishatengenezwa utimu wa record label fulani, record label fulani. So ikitokea haya mambo ya utimu hayapo, inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi na wasanii kutoka record label fulani kwenda record label fulani.
Okay, labda Morashi, ukiachana na hizi biashara ambazo wanafanya labda hizi record label, kimfano umetoa mfano Kings Music ambapo Alikiba ndio CEO, lakini ukienda pale WCB Diamond Platnumz. Okay, twende kwa watu wengine ambao wapo outside na hizo conflict, umeelewa? Yaani ni watu tu wafanya biashara, washikaji wengine. Umeona bwana, msanii wakiwa wanamhitaji, umeelewa? Huenda labda kuna changamoto zipo, umeelewa? Ambapo labda uongozi, kimfano labda mtu fulani X anamtaka kufanya kazi na D-Voice. Sasa hivi yupo under control ya Wasafi, umeelewa? Labda record label bwana inataka kiasi fulani, umeelewa? Ila msanii mwenyewe yupo tayari kufanya show kwa kile kiasi ambacho watu wahusika ambao watakafanya biashara nao wamelizia. Kwa hiyo nataka tuseme pia labda watu record label hizi pia nao zinakuwa zina kamia kutaka kile kinachohitajika, percentage ambayo wao walisha agree na kusaini kwenye contract pamoja na msanii.
Yeah, sure.
Ukiangalia ukiwa under record label ni biashara tayari.
Oh yeah.
So mkataba unajieleza kuna asilimia ambazo record label ipate, uongozi kama uongozi, na wewe msanii upate.
Yeah.
So wewe msanii unaweza ukakubaliana na kiasi ambacho wamekuja labda watu kufanya kazi na wewe, utaona "Ah, mbona sahihi," lakini record label inaona hatuwezi kunufaika na hichi kiasi kutokana na mkataba huu ambao tumesainishana na hizi asilimia, hatuwezi kunufaika nao.
Watu. Yeah. Yeah.
Ndio maana inakuwaga ni vigumu sana. Mfano mzuri napendaga kutolea sana mfano record label hapa Tanzania kwetu sisi Bongo.
Yeah. All right.
Wasafi ni moja ya record label, mfano mzuri sana ambao tunaweza tukautolea.
Yeah.
Ni vigumu sana kumuona mtu anafanya kazi na msanii wa Wasafi. Ukimwona amefanya naye kazi, yani ujue kuna nguvu kubwa sana imetumika.
Kuna kazi imetumika, nguvu.
Na waga kuna kuwaga na maswali mengi, imekuwaje rahisi kufanya kazi na msanii wa Wasafi?
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Unajua ni kutokana na misimamo mikali, watu wanazingatia biashara imenyoka hivi, yani hakuna kupindapinda wala nini. Wengine watu tunajaribu kudadisi, tunaambiwa ah, sio record label ni wana tu tumeamua kufanya nao kufanya kazi, tumeungana hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini in short, record label ukizungumzia kama record label inatakiwa ina misimamo yenyewe mikali kama hiyo.
Okay, yeah.
Mfano sasa hivi tunamzungumzia Ayra Starr, ipo chini ya record label ambayo jaribu kufuatilia vipengele tofauti tofauti ambavyo vigumu.
Yeah. Vigumu vile.
Kwanza atakiwa kuwa na mahusiano, hata kama atakuwa nayo mahusiano yani yasiwe public,
Vigumu. Ah! Yaani yasiyo official ni public watu waone.
yasiwe public, atakiwa kubeba ujauzito
Yeah. Ah.
kwa sasa hivi, yani ambavyo yupo chini ya record label atakiwa kubeba ujauzito.
Yeah. Yeah.
Unanielewa vizuri? Hiyo ni kwa sababu gani?
Yeah.
Unakuja kugundua kwamba atabeba ujauzito, project zitasimama, si ndio?
Eh, okay.
Eh? Ataingia kwenye mahusiano
Mahusiano na kama tunavyoyajua yanakubana.
yanakubana utatajika ukafanye kazi labda usiku saa ngapi, au ukafanye movement sehemu nyingine, vitu kama hivyo.
No. Alafu naye mpenzi anakuhitaji muda huo.
So moja ya kipengele ambacho nilijaribu kufuatilia kwamba hatakiwi kubeba ujauzito, hatakiwi kuwa na mahusiano, unanielewa?
Yeah. Yeah.
So unaona mikakati ilivyokuwa migumu kwenye zile record label.
Yeah. Yeah.
So ndio maana unapewa mkataba, pitia, umeridhia.
Bana pitia kabisa.
Usisome tu vichwa vya habari ukaona namba namba zile ukachanganyikiwa ukasema ah, ngoja niende mjini.
Yeah. Yeah.
Kuna vipengele vingine chini vingi sana.
Yeah. Kwa hiyo hapo tuweke clear ni kwamba issue ni ya kwa point kubwa ni kwamba matabaka haya magengeng ambayo sasa hivi tuko nayo kwenye industry hapa TZ.
Ndio maana baada matabaka yeah, man.
Umeelewa? Hiyo ndio point kubwa kwamba watu wanashindwa kufanya kazi na wasanii ambao wapo kwenye usimamizi wa record label kwa sababu ya mutimu.
Utimu utimu
Na pia second point ni kwamba mikataba inakuwa tight inamfanya watu wengine, wawekezaji wengine kushindwa kuweza kufikia zile agreement na uongozi wa msanii fulani.
mikataba yeah. Yeah. Kabisa.
Alright. Na sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii wengi ni kama tayari wameshtukia huo mchongo, wanataka ni wa sign out, na wengine tayari washafanikiwa, wengine walitumia njia za nguvu sana mpaka kuleta conflict, kutoelewana, maneno mengi. By the way, tukamuona Harmonize alikuwa ndo msanii wa kwanza kutoka pale katika record label ya WCB.
WCB
Yeah, lakini pia maneno yakawa mengi kati ya Harmonize pamoja na bosi wake Diamondplatnumz. Mambo yakakaa sawa, Harmonize akawa dependent kabisa, ni mtu ambaye anafanya mishe zake, na tukaona baada ya Harmonize kutoka endorsement, umeona bwana, idadi kubwa ya washikaji hata kwenye baadhi ya media ambazo alikuwa agusi akaanza kugusa yeye.
alikuwa anafika
Lakini pia hapo hapo tukamuona Ibra. Ibra kulikuwa na vuguvugu pia, si unajua eh? Lakini finally watu wakaseto pamoja na wakafanya negotiation, umeona, wakaitwa paka BASATA, umeelewa?
Menda BASATA
Ibra yupo huru sasa hivi. Ibra anafanya interview hadi kwenye baadhi ya vituo ambavyo ni vigumu kupita, umeelewa bwana.
ambavyo vilikuwa ni vigumu
Mfano mwingine pia tukamwona Mbosso. Mbosso Khan yeye alitoka kwa Freedom, alimaliza mkataba wake by the way, umeelewa, ndio maana hakuhitajika kufanya malipo yoyote, hata Diamond mwenyewe appreciate, ingapo kati kulikuwa kuna maneno maneno, umeona bwana, ya watu kwamba waelewani, lakini ilikuwa ni issue fulani tu za kuhakikisha kwamba Mbosso anabaki kwenye piki yake, kwa sababu alikuwa tayari alirelease albamu yake ya Room Number 3.
Yeah,
Lakini pia second tukamuona Lavalava naye akatoka, naye sasa hivi anajitegemea, umeelewa?
Lavalava. Na umeona hizo listi za wasanii ambao wataja, baada ya kutoka tu movement za media tour zikawa kubwa, watu ambao walikuwa vigumu kuwa nao karibu wakawa wanakuwa nao sasa hivi.
Yeah. Zimeanza kuonekana. Yeah. Oh yeah.
Inakuwa ni rahisi sana. Mfano tumekuwa tukiona kina Mwijaku, Sasa hivi namuona pia Suma Mnazaleti naye anajaribu sana kwa upande wa Lavalava, yani anamchotea minyama.
Yeah. Kabisa.
Kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi hata Mwijaku kumzungumzia Mbosso kwamba ni msanii, anaweza hata akasema msanii namba 1 Tanzania.
Yeah, minyama fulani. Kabisa kabisa.
Hicho cha kujivunia, lakini tofauti na mwanzo wakati ipo WCB, kwa sababu unajua kabisa uhusiano wa Mwijaku pamoja na WCB upoje, unanielewa? So sometimes in short ni kwamba utimu ndio unafanya kwamba msanii baada ya kutoka kwenye record label ndo anakuwa na seko ya watu wengi sana.
Okay. Na cha kumalizia Morash, umeona bwana. Je, kuna umuhimu wa msanii kuamini kwenye ili aweze kutoka lazima awe kwenye uongozi fulani? Kuna umuhimu wa msanii kuwa kwenye usimamizi wa record label?
Yeah, kuna umuhimu endapo makubaliano yakafikia mwisho.
Yeah.
Sawa. Unajua record label majukumu yake ni kukuinua wewe kutoka chini kwenda juu, baadaye ujitegemee mwenyewe. Ndio record label, si ndio? So mtaani kuna vijana wengi sana wana vipaji na wanahitaji kuinuliwa kutoka chini kwenda juu. Sometimes uweze mwenyewe binafsi kujiinua kama hata uchumi wako upo chini, utahitaji mtu akusaidie.
Yeah, kabisa.
So record label nafasi yake ni kukuinua wewe kutoka chini kwenda juu. Na nielewa, watu wakuone hivyo, baadaye maisha yako mengine yaendelee. Si hapa tunaona kina Rayvanny wanatajwa na wasanii nje ndani kama wasanii wa mfano kina Harmonize, Mbosso sasa unamuona Mbosso sasa hivi, naelewa ni wasanii ambao walikuwa wanakuja lakini watu hawawezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Record label imewatengeneza sasa hivi, si hao hapo. So kikubwa record label hiyo na misingi mizuri tu.
Of course huyo ni Morash by the way, ana sign out kama hivyo. Topiki kubwa ambayo tulikuwa tunapita nayo kwenye recap ya Fim Online ni kuhusiana na wasanii wakiwa kwenye uongozi kwenye record label fulani, inakuwa ni ngumu sana kupata zile deals na show na endorsement, yani kupata zile deals kubwa kubwa. Hii yote Morash ameweza kusema ni kwamba ushindani ambao upo kwenye record label, lakini pia zile contract, mikataba na masharti ambayo yamewekwa kati ya msanii na mkataba wake inazidi kumbana. Okay, by the way, sisi kwenye recap tuna sign out kama hivyo. Shout out ziende kwa kameramani ambaye anaitwa Gamba Gatuso. By the way, yeye ndio ipo behind of the camera. Kwenye microphone number 1 ni Teddy Mswati, microphone number 2 ni Kijukuu Morash. By the way, nondo za kutosha kabisa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili kuhakikisha unapata zile taarifa za kiburudani za entertainment pamoja na sport. You feel me? Lakini pia tunapewa shavu kubwa na Fimif Barber Shop pamoja na New Warm Fashion. Hizi ni saluni zote zipo opposite zinatizamana. Moja ni watoto wa kike New Warm Fashion, lakini pia nyingineyo Fimif Barber Shop ni watoto wa kiume. Ingia pale mtoto wa kiume, piga casual, zingatia angle, piga kokoto, piga scrub, ujitoe magamba ya utu uzima, unarudi utotoni. You feel me? Lakini pia kwa watoto wa kike fika pale, piga makeup fulani ambayo ni ya bei chini, lakini unaonekana wa thamani sana. Piga style zote, suka, paka kucha ya rangi ambayo inapendeza. Sisi tunaondoka paka pale baadaye. Bye bye.